Hasad, Allahu akbar, hasad, kuoneana wivu. Unamchukia mwenzako kwa sababu ya neema alizompa Allah subhanahu wa ta'ala. Unamchukia mwenzako kwa sababu Mwenyezi Mungu kamfungulia, kachanga changa pesa zake kidogo, kajenga nyumba, basi umeona la, kwa nini kawa na nyumba? Kwa nini iko hivi? Huyu alikuwa shekhe tu juzi juzi, akatoa pesa, huyu atakuwa mwizi tu huyu. Kwani Mwenyezi Mungu hawezi kumruzuku na yeye? Kama kuna siku jamaa mmoja alikuwa hali yake taaban, Allah mara ghafla akamruzuku akapata pesa, akanunua gari. Sasa ile gari lake amefurahi, anatembea nalo mtaani, akapita sehemu amekaa Waislamu, akawatolea salamu kwa nguvu ili waweze kuona gari lake. Ni kawaida binadamu anapenda hivyo. Sasa alipopita pale, kuna baadhi ya jamaa wamekaa, na kuna mmoja wao alikuwa na maradhi ya hasad. Alipomwona yule jamaa amekuja na gari, akatoa salamu, salamu alaikum, watu wakamjibu alaikum salam. Yule jamaa akasema, jamani, gari zuri, manake ni model mpya hii, lakini sura yake na hii gari haziendi pamoja. Yaani sura ya huyu jamaa ni mbovu, haifanani na hii gari. Sasa wewe ni nani kusema haya? Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia kumpatia, wewe ni nani kusema kwa nini hafai kupewa? Ni kwa sababu ya maradhi ya hasad, chuki. Na hii yote inatokana kwa sababu mtu hajakinai na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwona Allah amemfadhilisha fulani, wewe angalia zile neema unazo wewe, kisha uangalie zile neema ambazo unazo wewe, wale ambao hawana zile neema zako wako vipi. Usiwaangalie waliko juu yako, waangalie waliko chini yako. Haya maradhi ya hasad, ndugu Muislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi wameizungumzia maulama, lakini jamhuri wanasema kwamba hadithi sahihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhasadu yaakulu alhasanat kama yaakulu an-nar alhatab. Hasad, uhasidi, unakula wema wako, hasanati zako, sala zako, ibada zako, kama vile moto unavyokula kuni. Unaswali lakini unaungua tu. Wengine wanapata maradhi ya alsa kwa sababu ya hasad. Anaungua bwana, asidi na mchoma tu kwa sababu ya uchungu, mpaka anakuwa mgonjwa kwa sababu ya kuchukia tu. Na wallahi kama wewe utakuwa na roho safi, unawatakia wenzako wema, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia, atakuruzuku na atakupatia daraja yawm al-qiyama. Wewe unapomwona mwenzako amejaaliwa neema na Allah, basi ukitaka kumweza shetani na nafsi yako, muombee Mwenyezi Mungu yule mtu azidishiwe na Mwenyezi Mungu amhifadhi. Wewe utakapomwombea yule dua, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia bora kushinda hiyo, kwa mujibu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna kisa kimoja mara nyingi mashekhe na baadhi ya watu tumesoma katika vitabu kuhusu maradhi ya hasad. Yuko jamaa mmoja ambaye alikuwa ni mfalme, na katika ufalme wake kulikuwa na raia wake, na mmoja katika raia wake alikuwa amepatikana au anajulikana na maradhi ya hasad. Sasa huyu mfalme akataka kumtia katika mtihani, akamleta siku moja akamwambia, fulani, mimi bana nataka kukuruzuku kitu, nataka kukupa mali, lakini kila nitakapokupa mali yako, kila nitakapokupatia mali wewe, nikukupa moja, nitampa mwenzako rafiki yako mbili. Ule hasidi akawa sasa na wasiwasi, nitakachopewa moja atapewa mbili, huyu itakuwaje? Akafikiri aangalie jambo gani ambalo atakalolifanya yeye ambaye huyu mwenzake ataumia. Akamwambia mfalme, bana, mimi ninavyoona, badala ya kunipa mali bana, mimi naomba unitoe jicho moja. Yaani akishatolewa jicho moja yeye, yule mwenzake atatolewa macho yake mawili. Na ndivyo mfano wa mahasidi wanavyokuwa. Yeye anataka ile neema uko nayo wewe ikuondokee, pamoja na kwamba hawezi kumsaidia yeye. Hiyo ndio hasad. Na wallahi wewe ukiwa moyo wako ni msafi, ukiwa roho yako ni safi, sikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake, akawaambia, hadithi katika Musnad ya Imam Ahmad na vitabu vinginevyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, alana yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawajieni nyinyi mmoja katika watu wa peponi. Na huyu mtu sio sahaba ambaye ni kibar sahaba katika masahaba wakubwa, la, ni sahaba wa kawaida tu, hata jina lake katika hadithi halijatajwa. Alana yatlu alaikum rajulun min ahli aljanna, anawajieni mtu kutoka miongoni mwa watu wa peponi. Masahaba wakakaa wanataka kumuona ni nani huyu ambaye anapewa bishara ya janna. Anasema mmoja katika wapokezi wa hadithi, Kwamba fatalaa rajulun min al-ansar, akaja kijana mmoja miongoni wa watu wa Mansar, taktaru lahyatuhu min athari alwudhu, alikuwa ndevu zake zinachuruzika kutokana na athari ya wudhu, yani maji yanachuruzika. Akaja akakaa pale kwa Mtume na watu wakaendelea na mazungumzo yao. Siku ya pili vile vile akaja Mtume swalla sallam na masahaba wamekaa sehemu hiyo, Mtume akarudia yale yale maneno, akasema alana yatlu alaykum rajulun min ahli aljanna, sasa hivi atawajieni nyinyi mtu miongoni wa watu wa peponi. Akaja yule kijana aliyotajwa jana, akaja akakaa, na siku ya tatu vile vile Mtume akarudia maneno yale yale na akaja yule yule. Sasa maneno haya yaliwakera baadhi ya masahaba, na masahaba yaliwakera kwa sababu mtu anapewa bishara ya janna, ni amali gani anaifanya? Masahaba wanashindania akhira, sisi tunashindania dunia. Ukisikia fulani kajenga nyumba European style, wao wanataka kutengeneza Russian style. Ukitaka sikia jamaa na gari model hii, wao wanataka kushindana na hii. Ukisikia amefanya katika mambo ya dunia ndio tunashindana, lakini masahaba walikuwa wakishindana katika mambo ya akhira. Sasa baadhi ya masahaba kama sikukosea ni Ibn Umar au na Amr al-As, akamwambia yule kijana, akataka kujua yule kijana anafanya amali gani, akamwambia maneno ambayo si ya kweli, yani alitumia hila. Akamwambia fulani, mimi nimekosana na baba yangu, nimekosana na baba yangu, kwa hiyo bwana, mimi ningependa kukaa kwako siku mbili tatu, kiasi cha kwamba ile hasira na pressure ya mzee ikishuka nitarudi nyumbani. Yule sahaba aliyobashiriwa pepo akamkubalia, akamwambia tafadhali, twende nyumbani. Akakaa naye nyumbani, macho yake majicho lake moja hakulifunga, anamchunguza huyu mtu anafanya ibada gani kiasi ya kupewa bishara ya janna. Tegeni sikio masikio Waislamu, masikio muangalie ni ibada gani anaifanya. Anasema sahaba huyu Ibn Umar au kama ni Amr ibn al-As, anasema kwamba nikamchunguza usiku anafanya ibada gani, sikumuona hata qiyamul layl kusimama, ila anaposhtuka usingizini anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tuluu al-fajr, mpaka inapofika sala al-fajr. Akafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ikabidi nimwambie ukweli. Nikamwambia fulani, mimi sijakosana na babangu, lakini ni kwamba nimesikia maneno aliyesema Mtume kukuhusu wewe kwamba wewe ni miongoni mwa watu peponi, na nilikuwa nataka kujua ni amali gani unaoifanya wewe. Sasa sikiliza amali kwa kifanya yeye. Akamwambia, ama kama ulivyoniona mimi sina zaidi na nilifanya ila swala zangu tano. Na maneno aliyosema Mtume swalla sallam inshallah ni maneno kweli, kwa sababu in huwa ila wahyin yuha. Lakini bwana, ibada nayoifanya mimi ni kwamba pindi ninapokwenda kulala, sikiza ndugu Muislamu, anapokwenda kulala, anapoingiza mkono wake chini ya mto wake na kulala, analala na moyo wake ni salimu, moyo wake ni baridi, roho yake safi, kwa lugha kwetu kule, analala moyo wake ama roho yake safi, hana ugomvi na mtu yote, sina baghdha wala hasad wala hikdi dhidi ya Waislamu. Analala hana ugomvi na mtu yoyote, analala salimu. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha anayasema, anasema akitueleza hikaya ya Nabii Allah Ibrahim pindi alipomwambia Allah, usinifedheheshe siku ya Kiyama. Ya Allah, wala tuhzini yawma yub'athun, ya Allah usije ukanifedhehesha siku ya Kiyama. Allah akamwambia, ukitaka nisikufedheheshe siku ya Kiyama ya Nabii Allah Ibrahim, basi fanya nitakayokuambia. Wala tuhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ukitaka wewe pia usipate mfadhaiko siku ya Kiyama, basi kuwa na moyo safi kwa Waislamu wenzako, wapende kheri, wapende kheri na uombee Mwenyezi Mungu awaepushe na shari. Usikuwe na ugomvi, usikuwe na chuki na Waislamu. Inatosha chuki yako kuelekeza kwa sio kwa Waislamu, wenye kuhujumu Uislamu, wenye kuupiga vita Uislamu, kwa wanafiki waelekezeni chuki. Ama Waislamu wapende, watakie kheri, kuwa na moyo salimu. Labda wewe ukifanya hivyo, ukilala usiku, malakul maut akija kuchukua roho yako, fa anta min ahlul janna insha Allah. Angalia amali ndogo, amaluhu qalil wa ajruhu adhim. Amali yake ni ndogo aliyoifanya, lakini ujira wake ni mkubwa. Na kila mmoja wetu anaweza kufanya haya. Kama umemkosea mtu, insha Allah kabla ya leo nenda umuombe msamaha, ndugu yangu bwana, nimekosea, nisamehe bwana, laala Mwenyezi Mungu akituchukua roho zetu ziwe safi. Kwa nini umchukie ndugu yako Muislamu ambaye itikadi yenu ni moja, dini yenu ni moja, undugu wenu ni moja? Innama almuslimuna, innama almu'minuna ikhwa, hakika walioamini ni ndugu.
Undugu wa iman, iman, itiqad, sio kwa sababu ya ukabila, sio kwa sababu ya rangi. Undugu wetu ni wa akida.